Na taarifa kuhusiana na uchaguzi uliofanyika jana ambapo Fernandez Barasa wa chama cha ANC kwa sasa anaongoza kwa idadi ya kura zilizohesabiwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Kakamega, huku mpinzani wake wa karibu Cleophas Malala akimfuata unyo unyo.
Na mkunradhi hapo ni Fernandez Barasa wa chama cha ODM.
ODM. Naam.
Msimamizi wa uchaguzi hata hivyo anasubiriwa kutangaza rasmi matokeo ya uchaguzi huo. Kwa habari kamili tuungane naye Brenda Wanga ambaye amekuwa akifuatilia matukio hayo katika kaunti ya Kakamega. Brenda.
Na Mashirima na Nimrod, jinsi mlivyosema, tupo hapa katika kaunti ya Kakamega katika kituo cha kaunti cha kujumlisha kura ya Kakamega High School, ambapo shughuli hiyo ya kujumlisha kura ambazo zilipigwa jana na kuhesabiwa katika vituo tofauti vya kupiga kura inaendelea. Kufikia sasa ni kwamba matokeo kutoka maeneo bunge 8 kutoka kaunti hii ya Kakamega yashatangazwa na kujumlishwa hapa na afisa mkuu anayesimamia shughuli hii ya Kakamega, Bwana Ayata. Na kufikia sasa ni kwamba kinyang'anyiro hiki cha ugavana ambacho kilikuwa kimewavutia wagombea 7, imebaki kwamba ni wagombea wawili ambao kwa hivi sasa wana kura nyingi kushinda hao wengine watano. Kwa jumla kura ambazo zishajumlishwa hapa ni kwamba mgombea kiti wa chama cha ODM ambaye vile vile alikuwa akipeperusha bendera ya Azimio, Fernandez Barasa ako na kura 1,024,371 akifuatiliwa na Cleophas Malala wa chama cha ANC, vile vile akiwa katika mrengo wa Kenya Kwanza akiwa na kura 115,363. Hii ikiwa ni matokeo kutoka maeneo bunge 8 akiwemo ya Likuyani, Malava, Lurambi, Navakholo, Mumias East, Matungu, Khwisero. Maeneo bunge 4 bado shughuli hiyo ya kujumlisha na kuhakikisha kwamba kura ambazo zimeletwa kutoka vituoni na kutoka katika maeneo bunge hayo iko sawa ama inaambatana na vile watu walivyopiga kura katika maeneo bunge manne ya Lugari, Mumias West, Khwisero na Ikolomani. Bado shughuli hiyo bado inaendelea hapa nyuma yangu. Itakapokamilika, ofisa mkuu ambaye anasimamia shughuli hii ya kujumlisha kura katika kaunti hii ya Kakamega ataweza kutangaza matokeo hayo, kisha vile kutupatia jumla ya kura zote ambazo zimepigwa na kutangaza nani atakayekuwa ameibuka mshindi katika kinyang'anyiro hiki cha ugavana. Mbali na hayo, Nimrod na Mashirima, ni kwamba tayari kuna wafuasi wa baadhi ya hawa wagombea kiti hiki cha ugavana ambao kwa njia moja ama nyingine labda wamepata fununu kwamba mgombea ambao alikuwa anamshabikia anaongoza, hivyo basi washajitoa kwa wingi katika mji huu wa Kakamega, shughuli zikianza, wakianza kujitayarisha kusherehekea ama kushabikia ushindi ambao wanaona ama wanahisi kwamba hivi karibuni utatangaza. Lakini kwa sasa mambo hali iko vile tumesema vile kwamba ni Barasa amepata kukua kipaumbele ama anaongoza kwa sasa, lakini hatuwezi sema ni nani atashinda hadi matokeo hayo ya maeneo bunge manne yatakapomalizwa na kujumlisha katika kura hizi, ili wakazi wa Kakamega wapate kujua ni nani atakayekuwa gavana wao mpya ambaye ataendesha shughuli za kaunti hii kwa miaka 5 ijayo akiwa ni mrithi wa gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya. Lakini vile vile tuseme tu kwamba katika ukumbi huu wa kujumlisha kura hizi tumeona viongozi kadha wa kadha wanaoegemea mrengo wa Azimio One Kenya tayari wameshafika hapa, labda ishara kwamba wanaimani kwamba mgombea wao atapata matokeo mazuri. Hatujui matokeo yatakuwa vipi, lakini washafika hapa na wafuasi wao pia vile vile wako kule nje wakisubiri tu maneno ama ujumbe utakaotoka kwa afisa mkuu anaye shughulikia shughuli hii ya kujumlisha kura ya uchaguzi ambao ulifanyika pale jana. Mashirima na Nimrod, kwenyu.
Naam, Brenda Wanga huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kakamega. Bila shaka tutarejea kwake kwa matokeo zaidi na matokeo rasmi kuhusiana na mshindi wa kiti cha ugavana, uchaguzi ambao uliandaliwa jana. Kwingineko ni kwamba